Kaa katika nafasi yako. Iwe kwa mumeo, shika nafasi yako. Iwe kwa familia yako, shika nafasi yako. Hata kanisani pia shika nafasi yako. Katika kufanya hivyo, unasomwa na wakutazamao. Je, unasomwaje? Mwanamke, kaa katika nafasi yako. Iwe kwa mumeo, shika nafasi yako. Iwe kwa familia yako, shika nafasi yako. Hata kanisani pia shika nafasi yako. Katika kufanya hivyo, unasomwaje na wakutizamao? Mama, jitahidi kuwapenda jirani zako. Kwa kufanya hivyo, utahubiri au utaonyesha uzuri wa wokovu ulio nao. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 tasoma. Tiini kila kiamriwa hapana. Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo ili kuwepo kuwasingizia kuwa watenda mabaya wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 itasoma. Nitaanza mstari wa 11. Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo kuwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa matendo yenu mtamtukuza Mungu. Mtajikuta tu kwa matendo yenu watu wanavutiwa, hata kama walikuwa wanawategea mambo fulani, lakini kwa kuwa matendo yenu yanakwenda kinyume na vile wanavyosema, hapo watakuwa wanaona hayo yanayosemwa si ya kweli. Kwa sababu gani? Unapokuwa na tabia nzuri, tabia yako inakuwa ndiyo ngao yako. Hata kama kuna mbinu fulani zinapangwa, lakini ile tabia inayofahamika ndiyo inayokulinda. Kwa hiyo mama, kuwa na tabia nzuri na familia yako itakuwa na tabia nzuri, kwa sababu ya kile unachokifanya, unakifanya katika uaminifu, unawajibika katika uaminifu, unakaa katika nafasi yako, unaishika nafasi yako kwa kumuomba Mungu na unamtii Mungu akuongoze katika kuitenda kazi, kuwajibika katika nafasi yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Mwanamke anayewajibika. Mwanamke huyu hushika nafasi yake na anakuwa hana muda wa mzaha. Yuko bize muda mwingi, maana anakuwa kila wakati analo jambo la kufanya. Mwanamke huyu hushika nafasi yake na anakuwa hana muda wa mzaha. Mwanamke anayewajibika anashika nafasi yake, haruhusu mzaha mara kwa mara, maana muda wote anaona muda ni mfupi kuliko shughuli ile inayopaswa kufanya. Lakini mwanamke asiyependa kuwajibika katika nafasi yake, mzaha unakuwa mbele, utani tele tele. Naposema mzaha niyo mtani, mizaha inakuwa mingi kiasi ambacho anapoteza muda. Mwanamke anayejitambua muda wake anaona ni mdogo mno, lakini mwanamke asiyejitambua muda wake ni mkubwa, kwa sababu anachokifanya anakijua mwenyewe. Lakini huyo anayejitambua, maana anawajibika katika nafasi, na nafasi ya mwanamke anayejitambua ni ndogo kila kona.
Kwa mume unakuta nafasi ni ndogo, kwa mume, kwa watoto inabidi awajibike, kwa mume inabidi awajibike, kwa msichana wa kazi inabidi awajibike, kazini inabidi awajibike, kama ni mfanya biashara inabidi awajibike, kama ni kwa majirani inabidi awajibike, na kama ni kanisani inabidi awajibike. Sasa unakuta huyu mama anayejitambua nafasi yake ni ndogo, maana kote kote amebanwa na mambo yanayempendeza Mungu. Lakini mama asiyejitambua muda anao mpaka anapata muda wa kulala kila siku. Lakini mama anayejitambua hata muda wa kupumzika hana, sana sana ni usiku, amechoka, anajitupa tu, anamuomba Mungu amsaidie, amtie nguvu kwa ajili ya kesho. Alfajiri kumekucha, yuko busy tena. Lakini ni kwa sababu anatambua wajibu wake na anasimama katika nafasi yake na anaipenda nafasi yake. Na wewe mama unaipendaje nafasi yako? Mungu akusaidie. Huyu mama kama ameajiriwa, anakuwa na kazi, akirudi ajue jinsi ya kuangalia na kutekeleza wajibu wake wa nyumbani kwake. Wako wamama wengine akiwa mfanyakazi kumsaidia, akiwa ana mfanyakazi wa kumsaidia, basi atakuwa huyo mfanyakazi ndio shughuli zote ni za huyo mfanyakazi. Kwa watoto awajibike msichana mpaka sehemu mbalimbali, mpaka utakuta mama huyo labda atampeleka hata msichana wa kazi shambani akalime. Hapana, yule ni msaidizi wa nyumbani. Kuweka mazingira ya nyumbani nje, ndani na nje ni sawa. Kuwaweka watoto katika mazingira yanayopendeza ni sawa. Lakini usimfanye msichana wa kazi kama ndio fimbo sasa ya kufanyia kila kitu, au kama ndio tambala. Kama ni kudeki ni huyo msichana, sawa, ni wajibu wake, ana haki kufanya hivyo, maana zile ni kazi za mama, anamsaidia mama kwa sababu ile mama ameona anazidiwa na mambo mengine ya nyumbani, kwa hiyo inabidi apate mfanyakazi. Lakini utakapokuwa unamwachia kila kazi na huna maneno mazuri ukirudi, huyu msichana utasababisha aweze kusema mama nimeshindwa, au mama nakwenda kusalimia nyumbani mara moja nitarudi. Wana mbinu siku hizi wasichana, wanapoona mambo hawayaelewi wanapiga simu kwa ndugu zao, semeni kuna tatizo lolote nyumbani ili nije. Na kweli hao wanafanya mbinu, marafiki kwa marafiki, anapoteza malengo. Mama nimeitwa nyumbani, au kweli anapigiwa simu na wazazi wao na ndugu zao, tunamuomba mara moja huyo aje, atarudi. Kumbe ni mbinu tu, amekuchoka kwa tabia zako, huna maneno mazuri kwa msichana wako. Hata kama mume wako hana maneno mazuri kwako, si utamchukia? Japo hutaondoka kwa vile ni ndoa yako, lakini hutapendezewa na maneno ambayo kama si mazuri kutoka kwa mume wako. Na hata hivyo hivyo pia msichana kama hutampa maneno mazuri ya kumtia moyo, kumpa pole, hongera kwa kazi hii, umefanya vizuri, hata kama amekosea, unamuelekeza kwa upendo, atakupenda msichana wa kazi. Lakini mbona hujafanya hivi? Nguo haijatakata, hivi na vile, vyombo umeweka hapa. Hata moyo wa kukupenda msichana hautakuwepo. Hata moyo wa kukuheshimu msichana hautakuwepo. Hata moyo wa kumheshimu mme wako hapo unaweza ukapotea, kwa sababu wewe mwenyewe umeitumia nafasi yako vibaya katika msaidizi wako. Mungu wa mbinguni akusaidie mama ambaye unamtumikisha msichana wa kazi kushinda kawaida. Yule ni mwanadamu kama wewe. Yule naye anachoka, anahitaji muda wa kupumzika. Anapofanya kazi, anapokuwa amefanya kazi nyingine, nyingine hajafanya, ukirudi nyingine hajafanya, elewa na yeye ni mwanadamu amechoka. Mwambie tu kwa upendo, mbona hujafanya hivi? Unambembeleza, unamshika bega, unampenda pale, unaonyesha upendo, basi hatimaye atakuelewa. Atakwambia mama, kwa nini sijafanya hivi? Au kama nakuita dada, dada sijafanya hivi kwa sababu hii na hii na hii, na kumwambia jitahidi basi kwa maneno mazuri, lakini sio iwe ndio mimi nimechoka, wewe unachoka kushinda msichana. Na yeye msichana pia ni mwanadamu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Usipoteze nafasi yako mama. Usipoteze nafasi yako mama. Unakuta mama anamwachia msichana wa kazi mambo yote ya nyumbani.
Ya nyumbani kwake, ashughulike usafi wa ndani na nje, ashughulikie watoto kuwapikia, ashughulikie usafi wa watoto, mama ashughulikie usafi wa mama mwenyewe kumfulia, ashughulikie mpaka nguo za baba. Sawa, lakini unatizama wako wengine wamama wanaojitambua hawawapi wasichana wa kazi nguo za waume zao. Labda uwe umezidiwa sana, lakini inategemea na jinsi mume wako anavyopenda. Lakini kama nguo amefua msichana wa kazi alafu haijatakata vizuri, hapo unaona nani yule baba akaivaa ile nguo, au msichana wa kazi amepiga pasi shati la baba haliko vizuri, atakayesomwa amemvisha yule baba vibaya ni nani? Ni wewe mama, hukuitumia nafasi yako, hukuwajibika kwa mme wako. Jitahidi, weka ratiba zako vizuri. Nguo za mme wako shughulika nazo wewe mwenyewe. Nguo za watoto ni wajibu wa binti, kwa sababu wewe ni msaidizi wa mume wako na yule binti ni msaidizi wako wewe. Kwa hiyo wewe usimame katika yale yanayekuhusu wewe. Utakapomwambia msichana wa kazi afue nguo za mume wako leo, atafua, na kesho utamwambia afue mpaka mashuka, na mashuka yana siri nyingi. Sasa akifua shuka, matokeo yake nini? Umechelewa kazini, inabidi aziingize chumbani. Labda kitanda kiko rafu, haya baba atamwambia msichana akatandike. Kama amefua kwa nini asitandike? Akishatandika hapo kuna kuja nini? Utajaza mwenyewe. Lakini mama, shika nafasi yako, wajibika kwenye nafasi yako, usipoteze nafasi yako. Huyo mama anafananishwa. Unakuta mama anamwachia msichana wa kazi mambo yote ya nyumbani kwake, ashughulike usafi wa ndani na nje, watoto kuwapikia, usafi wa watoto, usafi wa mama yake. Anadai kuchoka, yeye mama anadai amechoka na kazi za ofisini au kazi za biashara. Huyo mama anafananishwa na mwanamke mpumbavu, maana anapodai amechoka inamaanisha hata sehemu ya kazi zake afanye msichana. Utakapokuwa umerudi kwenye shughuli zako, kila kazi umechoka, kila siku umechoka, kila siku umechoka, basi sehemu zote msichana na huyo itabidi ashughulike. Atakaposhughulika ndio utasema msichana ananivunjia heshima, lakini wewe umetoa mwanya kwa kuto kushika nafasi yako, kwa kutowajibika katika nafasi yako. Msichana atafanya siku ya kwanza, atafanya siku ya pili, hata siku ya tatu atafanya bila kutumwa, atafanya na mengineyo, maana anajua umechoka. Kuishika nafasi yako, umechoka kuishika nafasi yako. Kufanya hivyo utakuta hata baba atakuwa na ukaribu na kumuomba maji ya kuoga msichana au nifulie nguo fulani. Huo unakuwa ni mwanzo wa kupoteza nafasi yako mama, na kuirudisha kwake inakuwa ni kazi kubwa au isirudi tena. Kuirudisha hiyo nafasi, msichana atakapofikia hatua ya kumfulia baba, kumpelekea maji, kumtandikia, kufanya usafi chumbani, hapo ni mwanzo wa yule msichana kukufariji wewe, maana unapenda kufarijiwa, umechoka. Basi msichana atajitahidi afanye kazi zote, maana umechoka, hata kumliwaza mume wako. Mama, katika ukarimu, uwe mkarimu. Wakija wageni wa upande wa mume wako, uwapende, wachangamkie, waheshimu, waonyeshe upendo wa kimungu. Usimpende mume tu peke yake, penda na wazazi wake, penda na ndugu zake, wabebe jinsi unavyopenda kuwabeba wa kwenu, na wao pia wachukulie hivyo. Kwa kufanya hivyo utamletea, kwanza utaheshimika wewe na wazazi wako wataheshimika na watapendwa hata kama hawafahamiani, na pia utamheshimisha mme wako kwao, na pia watakupa heri na hongera mwanangu kwa kupata mke mwenye upendo namna hii. Na pia Mungu wa mbinguni utamletea utukufu kwa jinsi ya kuonyesha ukarimu wako na kuwajibika kwako katika kuwapenda wazazi wa mme wako. Utasoma katika kitabu cha Ruthi 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Maana upendo umetoka kwa Mungu, bali chuki na uchoyo, ubaguzi umetoka kwa Shetani. Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza mpaka 12, Yohana 15 mstari wa 9 mpaka 12, Waebrania 12 mstari wa 15 mpaka mstari wa 14 mpaka 15. Mungu wa mbinguni awabariki, awasaidie kuyatenda yale yapasayo kutenda. Kwa akili za kibinadamu yawezekana mengine ni magumu, lakini ukimuomba Mungu atakuwezesha kuyafanya, kuwajibika na kuishika nafasi yako katika maisha yako na kusimama kwenye nafasi yako. Ninachokwambia, usiipoteze nafasi yako. Mimi ni Christina Elia Bandiko, ni mshirika wa EAGT Temeke. Namba yangu ya simu 0715 63 42 44, 0715 0715 63 42 44. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Basi nimshukuru Mungu kwa kusikiliza maombi haya. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mafundisho haya. Asante kwa ajili ya aliyesikiliza, asante kwa ajili ya aliyepokea, asante kwa ajili ya yule atakayetendea kazi. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu. Amen.